Naam, karibu mtazamaji katika sehemu ya Ana kwa Ana. Leo hii tunazungumzia kesi inayomwandama naibu wa rais William Ruto, na hasa hasa tunazungumzia hatua hii mpya kwamba Fatou Bensouda amepewa nafasi, amepewa ridhaa ya kutumia ushahidi ambao wenyewe waliukanusha awali katika mahakama ya ICC. Swali la siku, je, unahisi William Ruto ana kesi ya kujibu mbele ya mahakama hiyo ya kimataifa ya uhalifu wa kivita? Na ili kuweza kupata majibu kamili na tathmini ya kinachoendelea katika mahakama ya ICC, wamejiunga nasi wataalamu wetu. Tunaanza na George Kithi. George Kithi ni mwanasheria wa masuala ya katiba na ataweza kutupa mtazamo wa kisheria ukizingatia katiba humu nchini na kesi yenyewe. Kadhalika, Joy Mdivo ni mkurugenzi mkuu katika kituo cha sheria na haki cha Afrika Mashariki EACLJ, na ameweza kujiunga nasi pia hapa katika mazungumzo ya leo. Na Isaac Agenga. Isaac yeye ni mwathiriwa na mhanga wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Alikuwa maeneo ya mtaa wa Kiambio wakati vurugu zote zilipokuwa zinatokea, na ataweza kukuelezea jinsi mambo yalivyobadilika na mpaka sasa amefikia wapi katika juhudi za kuendelea na maisha ya kawaida, ukizingatia alipoteza maisha ya vitu vingi vya maisha yake wakati wa vurugu hizo. Naam, basi tukija moja kwa moja, George, kipi kitakachotokea sasa baada ya Bensouda kupewa ridhaa kwamba anaweza kutumia ushuhuda ambao wenyewe waliukanusha awali?
Nadhani cha mno ni kwamba ni muhimu tufahamu yale malumbano ambayo kule kotini kwa koti ya kimataifa. Katika sheria yoyote kuna vile koti inamilikiwa na sheria. Ikawa kwamba kulikuwa na mageuzi ya sheria ya kwamba ushahidi hata kama umekanushwa, lakini mashahidi wameandika taarifa ambayo hiyo arafa inahusiana na hiyo kesi. Ikawa kwamba ule ushahidi ambao wangepeana hawa wenyewe wamekataa kujitokeza, lakini kuna taarifa ambao waliandika. Hiyo inaweza tumiwa na koti. Na mjibu wa koti ni kwamba kama inaweza tumiwa, si eti ushahidi wake moja kwa moja utakuwa suluhu kwa kesi. Ni kwamba kuna kile kigezo cha mizani ya ule ushahidi utakavyotumika na utakavyo athiri upande wa mashtaka ama ule upande wa walioshtakiwa pia. Ikawa kwamba moja kwa moja si kusema kwamba hili ni pigo kwa aliyeshtakiwa, moja kwa moja si kusema kwamba pia ni ushindi kwa upande wa mashtaka. Ni kwamba ni ushahidi ambao unaruhusiwa kuwekwa katika rekodi za koti. Tunasema kwamba it's admissible, lakini si kusema eti kwamba basi ushauri huo hautawekwa katika mizani. Kuna vile koti inapima mizani, ni vipi utategemea huo ushahidi, ili kwamba wakati unafanya ushahidi, ufanya uamuzi, je, huu ushahidi nitaupa kigezo gani wakati na jaribu kufanya uamuzi, ili mradi tuone kwamba huyu mtu alivyoshtakiwa ana makosa ama hana makosa. Ikawa kwamba basi sheria lazima ifuate. Ikiwa kwamba Umoja wa Mataifa na yale nchi zote ambazo zinashiriki katika koti hii, ikawa kwamba ni wanachama, walisema kwamba ushahidi huo unaweza tumika. Hiyo ndo sheria, kwa sababu sheria inawekwa na wanachama. Hata hapa nchini sheria ambayo tupo nayo sisi wenyewe ndio tunaamua katika katiba, tutaweka vipengele hii, na chini ya katiba zile sheria zote pia ni zetu. Kwa hivyo ni sheria ambayo inatumika, si sheria ambayo inakandamiza. Na lazima tuseme kwamba ijapo kwamba kuna karibu kushiriki siasa kati ya kicho kipengele, ni kipengele tu cha sheria ambacho bado uamuzi unategemea na ushahidi wote ambao utakuwa mbele ya majaji. Naam.
Joy, kuna uwezekano wowote kwamba huu ushahidi alafu utampa tuseme uhuru William Ruto na kuonyesha kwamba hana kesi mbele ya mahakama?
Wajua, kufuatia vile mwenzangu amesema, ukiangalia uamuzi wa kesi wa koti, Bensouda alikuwa ameomba kwamba statements 16 zikubaliwe na koti, lakini koti ikarudisha kwamba ni 4 tu ambazo zinakubaliwa, na tatu ya hizo waliotoa ushahidi walikuwa na nafasi ya kufika mahakamani.
Naam.
Wakiwa mahakamani ndo wakaanza kuleta kizaazaa, ikabidi sasa waache kutoa ushahidi, wakarudia sasa ule ushahidi ambao walikuwa wametoa awali. Vile mwenzangu amesema, sheria inavyosema katika Rome Statute ni kwamba hawa ambao wamekataa kutoa ushahidi walikuwa na nafasi ya kuwa cross-examined kwa upande wa ushahidi na pia kwa upande wa defense. Kwa hivyo unapata kwamba testimony yao tayari imeshakaguliwa na upande zote mbili. Kwa hivyo hata koti ikikubali ile statement ambayo walikuwa wamefanya kabla ya kesi kuanza, vile amesema tu, mizani tayari ishaanza kupimwa katika kesi hizo. Huyu mwingine ambaye sasa alikuwa hajafika mahakamani, ilisemekana kwamba alikuwa na nia ya kufika, lakini akashindwa kufika. Alisema kwamba maisha yake yametishiwa, lakini wakaona kwamba ule ushahidi ambao alikuwa ametoa hapo awali unaweza kusaidia katika kesi.
Naam. Una uzito.
Katika kusema hapo, nataka tu kutilia maanani na kuongeza mkazo. Kabla kusema kama mtu ana kesi ya kujibu ama hana kesi ya kujibu, mizani lazima yapimwe. Katika kesi ya William Ruto na Joshua Sang, tumeona ugumu wa Bensouda katika kufikisha kesi hii mpaka mahali imefika. Na tunaona kwa upande wangu sasa, mimi naona kwamba hili ni jaribio la kubambanya, kujaribu kushikanisha kesi hizi.
Naam. Naam.
Na katika jaribio hilo lazima atafute mbinu zote ambazo anaweza. Na kama mtu ambaye ninataka kuona sheria ikitekeleza kazi yake, let every opportunity, kila nafasi ipewe prosecutor, ili ule ushahidi, ule uamuzi utakaotoka, huo uamuzi umetoka baada ya kila kitu kufanywa ambacho kingeweza kufanywa, ili isiwe isemekane kwamba ilikuwa ni technicality wala ni nini, iwe ni uamuzi ambao ni sambamba na thabiti.
Naam. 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 Uamuzi huu, ridhaa hii aliyopata Fatou Bensouda imezua hisia mseto katika viongozi wa humu nchini. Je, wanasemaje kuhusiana na swala lenyewe?
Wale ambao walikuwa wamesema kwamba wako na ushahidi ya kumfunga Ruto wali withdraw, wakasema wao walisukumwa na pesa ndio waandike statement na wakatoka kwa hiyo kesi. Na kama wewe umenistaki, tumeenda kotini na wewe na umekataa kuja kutoa ushahidi, jaji hana power yoyote ya kunifunga.
Mashahidi matepeli, mashahidi wakora, mashahidi wahuni. Wenyewe walikuja kwa kesi yako na kesi ya Mheshimiwa Deputy na wakasema sisi tulihongwa, sisi tulipewa pesa, sisi tuliambiwa tuwashtaki Mheshimiwa Uhuru na Mheshimiwa William Ruto.
Hata kisheria watu hukaa na kutengeneza sheria na kusema hii ndio threshold ya evidence, lakini ukishaanza kutumia rumors, propaganda, stories, it is wrong. Na mimi naamini ni kwa sababu wanaona kwamba Mheshimiwa Ruto is a very strong leader and the likelihood of him becoming president in 2022 is getting higher by the day. Sasa mtu anataka kutumia siasa kukata yeye miguu mapema.
Naam, kauli za wabunge hao, hisia zao kuhusiana na swala zima la kwamba Fatou Bensouda, mwendesha mashtaka mkuu katika mahakama ya ICC, amepata ridhaa ya kutumia ushuhuda ambao ulikanushwa na walioutoa awali. Isaac, wewe ni mhanga wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 na maisha yako yalibadilika kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ulipoteza mali yako na maisha yako na ukaamua kuingilia mambo ya uhalifu kwa sababu ulihisi ndivyo ambavyo ungepata haki katika mazingira yale. Ukisikia viongozi wakisema mambo kama haya, unahisi vipi?
Mi pande yangu, mi bado kufikia hivi sasa, mi bado naomboleza. Tuna vitu nilipoteza, lakini hiyo ilipita. Kwa sababu mi ni kijana, ilibidi nijikaze, niweze kwenda hustling. Kwa sababu siwezi nikajieka pale kwa kambi, nishinde pale venye wengine walishinda kwa kambi. Nikingojea ati hizi pesa serikali ilisema ati pesa zitatoka. Hizo pesa ndio zilitoka, lakini wenye waliokula hizo pesa ni wale gusi wenye hawakufikia hiyo maneno haikuwafikia. Na wenye walipitia hiyo maneno, wenye waliumia, hizo pesa hawakuzipata. Tukiangalia tuna watu waliumia, walipoteza vitu. Hiyo ni kawaida, serikali inaweza rudisha. Lakini sasa mtu kama shamba, hiyo ni kitu bado iko. Inafaa wale venye vita zilisha, tukapata President walikuwa tunataka akachukua kiti, sahii anaongoza. Inabidi wale watu walipoteza mashamba, juu hiyo kitu iko, warudi pale penye mtu alitoka, arudi pale pale.
Sasa wewe uliamua kwamba hutakaa pale na kuomboleza na kujionea huruma, badala yake ukasema nitaendelea na maisha. Sasa hivi maisha unaendelea nayo vipi?
Nilipambana na maisha venye tulitoka kwa vita, nikaona sasa sina namna, sina njia ingine. Niliingilia ubaya, nilifanya ubaya, nikaona hakuna kitu nafaidika nayo. Tuna shirika fulani inaitwa Kenya Tuna Uwezo Global Community.
Naam.
Walikuja mtaani wakaanza kutafuta vijana waliopotea, na si watu walipata nafasi wakati wa hiyo election hiyo, walipata nafasi wakaingilia vitu za watu, mpaka tuna sehemu vijana wakachukua manyumba za watu wakawa wanaishi bure, wakawa wameanza kuzichukua zikawa kama sasa zao, wao ndio wanalipisha hela. Lakini tuna Global Community Kenya Tuna Uwezo, walikuja wakatafuta vijana, ndio tulipatikana, wakatuongelesha, wakatuweka chini, wakaanza kuleta amani, wakachukua pande hii na pande hii, wakaanza kuongelesha pande hii, wakakuja wakaongelesha pande hii, wakatuita pamoja, tukaanza kufanya kazi pamoja, lakini tunafanya na uoga. Lakini walisimama na sisi mpaka tukafika mahali siku hizi tunafanya kazi Kiambio kule na umoja. Hakuna kitu ya tuseme ukabila huko Kiambio. Siku hizi Kiambio imenyoroka, iko sawa. Global Community ilitusaidia sana.
Naam.
Na venye tulitoka kwa hizo vitu, ilifika mahali nikasema mimi niliyaona na sijui nitaambiaje watu waachane na hii mambo. Nikawa nikatafuta nifike kwa media, ikawa sina uwezo. Ikabidi nianze kuimba muziki. Niliimba muziki ya kupasha ujumbe kwa wanadamu waweze kujua vita ni mbaya, tena ukabila ni mbaya. Ndio nimeimba nyimbo karibu nyimbo 6 hivi. Shida ikakuja ikanikumba kidogo. Kufanya video muziki ni very expensive. Nilienda kwa studio nikatoa ma audio, nimetoa some audios like 6 about ujumbe kuelimisha tu watu.
Kuhusu amani.
Sa bado napambana kidogo nione kama naweza pata mihela za kufanya video, nikaweza kufanya video watu wapate hiyo ujumbe. Nowadays Kenya watu hawanunui audio, hawatumii, hawataki kusikiza audio, wanataka kusikiza kitu yenye wanaona.
Wataona.
Sasa ndio nakazana nifanye video, na nikipata mtu anaweza niokolea pia itakuwa sawa, niweze kufanya video juu nimekwama mahali.
Naam. Naam. Naam, ni Isaac Agenga. Isaac yeye ni mhanga wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Kuna baadhi ya viongozi ambao wanahisi ili kwa Kenya kuweza kusogea mbele katika swala hili la kesi ambazo zinaandama viongozi wa ngazi ya juu nchini ni kujiondoa katika mahakama. Tusikilize viongozi wenyewe kisha tupate tathmini ya wanasheria.
It is time for Africa to actually do what we have been avoiding to do all along. And we leave ICC and we continue with our business as Africans. That time has come. And if this court can stoop so low as to actually saying that pieces of paper can be tabled and they constitute evidence, it is time to walk out of ICC. And I think us as Parliament, we are now going to actually force the government, because we are the ones who represent the sovereignty of this country given to us by the people. We are going to ask the executive, sorry, we are not even going to ask, we are going to demand and force the executive to implement two resolutions of Parliament. Twice, Parliament has voted that we get out of ICC.
Hiyo mimi nasema ni dhuluma na ni wakati bora watu wa Afrika waanzishe koti yao. Hakuna haja tuende koti ya watu wengine ambao akili zao hazishikani na yetu.
It is high time African countries pulled out of this political court. Ndio sisi tuwe na yetu ya Afrika, kwa sababu hii ni mchezo tu ya wazungu fulani.
Na George Kiti, Kenya inaweza kujiondoa katika mahakama ICC katika mazingira gani?
Kenya ina haki ya kujiondoa. Sisi wenyewe ndio tujipeleka kupitia kwa mikakati ya sheria za kimataifa ambazo ziko katika katiba yetu, ziko katika sheria zetu. Na tukumbuke kwamba kuna utengamano ambao uko na niseme tu stages fulani.
Naam.
Mimi na wewe tukikosana leo, kuna mahali tutaenda, labda kwa wazazi wetu, kwa jamii yetu, kwa kabila letu, Kwa mbari yetu na tutapatanishwa. Bibi na bwana wakikosana, kuna vile utapatanishwa. Alafu wakitofautiana sana ikawa kwamba hawezi kukubaliana ama ile sintofahamu, ni hali ya kwamba lazima ipate mtu ambaye atawasikiza, wanaenda kotini hapa nchini, ndio sababu kukaa na amani. Ikawa kwamba mimi siwezi chukua kisu nikakata mwenzangu, akinikosea kuna mahali nitakimbia, ikawa ni kotini. Na pia tukumbuke kwamba mimi na wewe tuna unyonge. Tuna unyonge kwa sababu tuko na viongozi ambao wana uwezo kutushinda. Hawa viongozi wakitukosea, tutakimbia koti za hapa. Lakini ukumbuke kwamba kuna viongozi hapa nchini, tupende tusipende, leo na siku zijazo, hawa viongozi bado watatudhalilisha na haki zetu hatuwezi kuzipata pale kotini. Ikawa kwamba vile ambavyo pale nyumbani tunaweza kukosana, tukaenda kwa wazazi, tukaenda kwa watu wengine, tukaenda pia kotini ambao hawatujui, na bado wakatupatanisha na wakati mwingine muongo na mwingine mkweli, na ridhaa ikasemekana ridhaa itakuwa fulani, ama kulingana na ile sintofahamu iliyoko pale. Ikawa kwamba ni ukweli kwamba leo hii sisi wa Kenya kuna viongozi wanatuongoza, wakitukandamiza lazima tukimbie mahali fulani ambapo sasa ni Umoja wa Mataifa.
Kimsingi Kenya haitakuwa na manufaa yote ikijiondoa kwenye ICC.
Hakuna manufaa kwa mwananchi wa kawaida, hakuna manufaa kwa sababu leo hii malumbano yakitokea wakati uchaguzi ujao, naam, na yanaweza kutokea, inategemea mdomo wa mtu mmoja tu kuambia watu wapigane.
Naam.
Sasa hilo likitokea, tutakimbia wapi tena sisi? Mtu ambaye na kawaida kutii sheria ni uoga wa mtu. Watu wengi wangependa kuvunja sheria, lakini uoga ni kwamba nikifanya hili basi dhamira yake ni kwamba nitaadhibiwa. Ndo ikawa kwamba tunataka koti ya kimataifa, hususan sisi wananchi. Kwa sababu gani? Leo tuko na amani, kesho kama kuna sintofahamu na ni watu fulani ambao wamefanya watu wengine kuuawa ama kufukuzwa, kufurushwa pale wanapoishi, kuna koti ambayo tutakimbia. Hiyo koti imewekwa kwa sababu ya wanyonge, haiko kwa sababu ya wakubwa.
Naam.
Na si kusema kwamba wale ambapo wako kotini leo wana makosa, naam, la.
Naam.
Kitu ni kwamba ushahidi ambao uko pale lazima ufuatwe na sheria ifuatwe.
Naam.
Ndio ni kusema kwamba sheria yoyote ambayo inamlinda mwanadamu mahali popote ni lazima tuitii, na si kusema kwamba tutoroke. Na pili ni kwamba tukiangalia vile viongozi wanavyosema, si eti hatutaki koti ya kimataifa. Wanasema tuwe na koti ya Afrika, lakini koti hiyo ni kwa sababu wana ushawishi zaidi kuliko ile koti ya ICC.
Inawezekana je mahakama hii ikawa inatenda haki kwa Waafrika wenyewe?
Kuna koti ya Afrika tayari, lakini ukiangalia vile koti ya Afrika imetengezwa ni vile mwenzangu amesema, ICC mali inawezea watu, mali inawashindia watu, ni kwa sababu inatafuta wale watu ambao kwao hawawezi kupelekwa mahakamani. Kwa hivyo wanapelekwa kwa mahakama kuu ili waweze sasa mahakama kuu iweze kuwatendea haki wanyonge wa kwao nyumbani. Ikirudi Afrika, vile koti ya Afrika tumeweka so far, maswala ya human rights hayazingatiwi kwa umakini kama katika ICC. ICC ina udhaifu wake, na udhaifu mkubwa ambao tumeona kwa sasa ni kwamba mataifa makubwa ambayo kama ni Amerika nani, hawa hawataki kuingia ICC, maanake wanajua wanafanya uhalifu katika mahali kwingi duniani ambapo wakifikishwa humo watapata shida.
Naam.
Kwa hivyo wao wamejiondoa. Lakini sasa sisi tulishajiingiza, na kujiingiza huko basi ina maana sisi tunakubali kwamba tuna udhaifu katika system zetu. Waafrika wakiamua wanaweza kuweka koti yao kama ICC. Viongozi ambao tunao sasa ni watu ambao tumeona wanatumia ushawishi wao wa kisiasa na pia nguvu za hela hapa na pale katika kujitengenezea mahali pao.
Hili swala kwamba Kenya inajiondoa, itaweza kujiondoa na hiyo sheria kufanya kazi kabla ya serikali mpya kuja. Kimsingi viongozi hawa wataweza kuhukumiwa katika misingi hiyo ama kutafuta mchakato gani?
Hapana. Kesi ambazo ziko tayari katika ICC lazima hata tukijiondoa leo, zile ambazo ziko katika ICC lazima zitaendelea hadi ukingo wake, vile wanasema tu its logical conclusion.
ICC. Naam.
Lazima ifike ukingo wake ambao sasa hapa tunakubali kesi kwamba imeisha. Rufaa zimekatwa, kila kitu, haya kesi sasa imeisha. Kwa hivyo hata tujiondoe leo, yanayowakabili sasa yataendelea kuwakabili. Hata ya mheshimiwa rais wetu Yake imeondolewa, walisema ni kwa sababu ushahidi haujapatikana. Yaani ushahidi ukija ukapatikana hata baadaye, kuna uwezekano wa kufufuliwa hizo kesi. Tusisahau bahasha ile ya Ocampo ilikuwa na watu kadhaa. Kwa hivyo hizo kesi ambazo ziko tayari hazina dawa kwa sisi kujiondoa.
Ila
Na hata tukijiondoa baadaye, sasa ina maana kwamba watakaonufaika ni ambao wale wanakuja, si wale ambao wako sasa.
Naam. George Kiti, tukimalizia hivi, unadhani kwamba Wakenya wanajuta kwamba walikataa kuunda mahakama maalum kusikiliza kesi hizi za ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007?
Nadhani Wakenya wasijute. Kwa sababu gani? Hata tungeunda hiyo mahakama, nadhani tungekuwa na ushawishi mkubwa hapa nchini. Kama ushawishi ambao tuko nao wa kisiasa ambao mara kwa mara tunaona kwamba baraza la Umoja wa Kimataifa linaingilia. Je, hiyo mahakama ingekuwa hapa nchini tungepata haki gani? Kumbuka hivi kwamba haki ni ya mnyonge. Haki na ridhaa ni kwa yule ambaye amekandamizwa. Sasa hii siasa inayopigwa sasa si siasa ya kusema mbona wale wanyonge hawajaridhiwa ile hasara yao waliopata. Leo hii mimi mwenyewe nikisema kwamba niko na kesi ambazo naziendesha kotini dhidi ya wale walidhulumika kuanzia mwaka 2007 na 8 mpaka leo hazijatamatishwa.
Naam.
Hizi kesi je, zingekuwa zimeisha kufikia sasa? Na ni nani ambaye anapea sauti hawa kama huu bwana hapa, wale ambao walikandamizwa na kudhulumiwa? Ni maneno ambayo yanahusiana kubwa peke yake. Ningependa watu kusema ni kweli kuna sintofahamu fulani kati ya ICC na ICC haitendi haki kwa mwelekeo huu, kwa maoni yao. Lakini je, mbona hakuna mtu anaosema kwamba wale watu waliofurushwa ambao mpaka leo hawajafidiwa, ni mikakati gani imewekwa katika bunge ili kuwafidia? Ukiangalia na kuchunguza kwa makini na kuitathmini kama Mkenya wa kawaida, utaona kwamba jopo la sauti, jopo linatoa hii sauti ni la viongozi, yani wale walionacho ndio wana sauti. Hawa wengine hakuna mtu anawasikiza kwa sababu hawaundi sheria, hawana sauti, hawana pesa na hawezi kukandamiza ICC kivyovyote, ili mradi kesi ziendeshe.
Naam.
Haki ni kwa mnyonge. Naam.
Kauli ya mwisho, dakika moja tu. Unasemaje kwa wale ambao wanajikuta katika hali kama yako?
Kwa wale wanajikuta kwa hali kama yangu, kitu moja nasema tusifuate serikali sana. Kama una uwezo wa kutafuta, endelea kutafuta.
Naam.
Kama una mahali unaweza enda usaidiwe, nenda ukasaidiwe. Ukisema ufuate serikali sana, utakuwa unajiingiza tu kwa kisimba kingine hakiwezekani. Mi kaa ningefuata serikali, ni wale wenye hao watu walikuja nikaona wanaweza nisaidia. Hata kulingana na hayo maneno kule Kiambio, hii USAID walikuja wakasaidia sana, hata paka wakachukua vijana walikuwa wabaya, walikuwa wanaleta uga, wakaleta uga shida.
Wakabadilisha tabia.
Hao ndio walisimamia kura 2013. Sasa tungekuwa na vita huko, lakini mi nawaambia wenye wamejiweka tu pale, wanangojea tu, wajaribu kumeka step ahead, waone kama tuna venye wanaweza jisaidia wao wenyewe, wajisaidie.
Shukran sana. Ni Isaac Agenga, mhanga wa ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007. Kadhalika wamejiunga nasi wanasheria George Kiti ni mwanasheria wa katiba na Joy Mdivo ni mkurugenzi mkuu katika kituo cha sheria na haki cha Afrika Mashariki EACLJ. Shukran sana umeweza kujiunga nasi katika Ana kwa Ana. Tupate kwenye YouTube. Kadhalika saa 7:30 baada ya taarifa habari tutakuwa hewani. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema. Kwa heri.